Sikizeni, mimi nimesema hivi, maneno ya matibabu, bado kunakuwa na wananchi wengi walikuwa wanauza mali yao, wanauza shamba yao, wanauza ng'ombe zao ati kulipa gharama ya hospitali. Lakini sasa tumesema gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia mpango wa SHA. Piny Owacho hoye! Sikizeni watu wangu wa Uriri, sikizeni watu wangu wa hapa Piny Owacho. Gharama ya hospitali kama unataka ilipwe na serikali ya Kenya, wewe ujiandikishe kwa SHA. Kujiandikisha kwa SHA ni bila malipo yoyote. Wewe bora umejiandikisha, ukuje hapa hospitalini, tutakutibu, tutakudunga sindano, tutakupatia dawa na utaenda nyumbani bila ya kulipishwa pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni, kwa mwaka mmoja iliyopita, the last one year, serikali imetuma hapa Migori 2.4 billion shillings ya kutibu wananchi ambao wameenda katika hospitali zetu. Tunaelewana? Tuko pamoja? Vile vile, mbali na maneno ya SHA na maneno ya matibabu, pia tumesema hii Migori hatutaki tena Migori ibaki nyuma. Maneno ya barabara, tumewapatia barabara kilomita 250 mpya ya lami katika budget. Sikizeni bwana, katika budget yetu ya mwaka wa 2026 tuko na bilioni 4.5 ya barabara za hapa Migori, ikiwemo barabara yenu ya Stella kwenda pale Kogo. Hiyo barabara tayari tumeweka pesa, na barabara zingine nyingi kilomita 270 mpya ya lami hapa Migori tumeweka mambo ya pesa, na mimi nitarudi hapa tena mwezi wa 5 kuanzisha hizo barabara zote. Migori oye! Migori oye! Vile vile wakati nilikuwa hapa mliniambia ya kwamba watu wa Migori hawajapata stima ya kutosha makwao. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Niko hapa na waziri Opiyo Wandayi, tumepatia Migori 2.3 billion shillings ya kuunganisha wananchi manyumba 20,000 mpya hapa Migori mwaka huu wa 2026. Tuendelee ama tuendelee? Tumesema hivi, hii giza inatusumbua hapa Migori. Mimi leo naenda kuanzisha mambo ya stima tena, kuongeza generation ya electricity hapa Homa Bay, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna stima ya kutosha ya kufikisha kwa manyumba ya wananchi. Kwa hivyo watu wa Migori, mwaka huu nataka munisikize kwa makini. Tunaongeza nyumba 20,000 mpya tunaunganisha kwa stima. Na nimemwambia ndugu yangu Mheshimiwa Opiyo Wandayi, si namna hiyo? Si munajua sehemu hii ya Migori iliwachwa nyuma? Si munajua kulikuwa na ubaguzi hapo nyuma? Si munajua kulikuwa na mambo ya kubaguana hapo nyuma? Si munajua sehemu zingine zilisahaulika hapo nyuma? Nimemwambia Opiyo Wandayi, tigimi. Nimemwambia tigiwiyi atumie nini? Atumie nini? Atumie nini? Atumie wiyi. Ama namna gani watu wa Migori? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni watu wa Migori. Ile pesa tumeweka hii Migori kwa ile mpango ya affordable housing, tumeweka hapa bilioni 28, 28 billion shillings in Migori County, kujenga manyumba 8,000, kujenga masoko 23 na kujenga hostels ya vijana wetu wa vijana 8,000 in this Migori. There is no other administration that has put 28 billion shillings in one year in Migori County. Ni hii serikali ya broad base. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni bwana. Si tulikubaliana na Raila Amolo Odinga baba, tukasema tuunge serikali ya broad base ile ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuweke maendeleo kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo leo I can proudly say while I stand here in Migori that now Migori is in the equation of development of the Republic of Kenya, because we have agreed in the broad-based government, no part of Kenya is going to be left behind. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Migori nawauliza, mnasema tuungane ama tutengane bwana? Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tumalize ubaguzi, sehemu yote ya Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuungane jameni? Tuungane, tuungane, tuungane. Na ndio mimi nawauliza my friends, sawa sawa, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mimi nawauliza tushirikiane na tutembee safari hii pamoja. Na mimi nitakuwa hapa Migori. Nimekubaliana na watu wa Migori ya kwamba matatizo mumekuwa nayo hapa ya Lake Victoria, sasa tumeweka pesa ya serikali 9.5 billion shillings to unlock the full potential of the blue economy of Lake Victoria. Nyinyi mnanielewa? Tunajenga fish landing site 10 kutoka kule Busia mpaka hapa Migori. Leo ama kesho mimi nitakuwa hapa Sori. Nyinyi mnanielewa? Pale Muhuru Bay tunajenga paya. Pale Muhuru Bay tunajenga fish landing site. Hapa Sori tunajenga fish landing site. Tunataka vijana wetu, na nataka vijana mnisikize, wale wavuvi wetu hapa Migori hawatahangaika tena. Hapa Migori tunajenga rescue center ya milioni 250 ili wavuvi wetu wakienda wapate ajali huko baharini tuweze kuwafikia, tuwaokoe, watu wasipoteze maisha yao. Na tunajenga, nyinyi mnanielewa? Na vile vile tumenunua ile boat ya kurescue wa vijana wetu ambao ni wavuvi, tuhakikishe ya kwamba kukitokea ajali, we have a rescue center, we have a rescue boat ya kuhakikisha ya kwamba wale vijana wanapoteza maisha, na ni vijana wengi pale boat ikicapsize, we want to arrive there in the shortest time possible so that we make sure that we save the lives of our fishermen and unlock the full potential of our blue economy resources in the Lake Victoria region. Tumekubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka mnisikize. Pia nimekubaliana na huyu John Mbadi, ile barabara ambayo ilifikiriwa miaka 15 iliyopita, ile inaitwa Lake Victoria Ring Road, ambayo itatoka Busia ikuje Siaya, ikuje Kisumu, ikuje Homa Bay, ikuungane mpaka ifike hapa Muhuru Bay. Hiyo barabara mrefu kilomita 500, mwaka huu mwezi wa 10 tunakuja kuanzisha ujenzi wake, because we want to develop the Lake Victoria Ring Road in the interest of the economy of the people of this region. Nyinyi mnanielewa jameni? Hiyo barabara tuendelee ama tuendelee? Hiyo barabara ya Lake Victoria Ring Road, mimi nawaeleza by October this year tumekubaliana na watu ya World Bank, tumeweka pesa yetu ya National Infrastructure Fund.
Tuhakikishe kwamba we develop the necessary infrastructure that is going to unlock the full potential of this region and make sure that this region is not left behind anymore. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo wewe my friend Opio, huyu ndugu yangu anaitwa nani huyu? Huyu Nyang. Huyu Nyang huyu. Nimemwambia Nyang, hata wewe tigimi ama mnasemaje? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Migori, mimi nawauliza kila mmoja wenu mujisajili kwa SHA, ndio mambo yenu ya hospitali. Musiuze shamba tena, musiuze ng'ombe yenu tena. Gharama ya hospitali tuweze kulipa kama serikali ya Kenya. Bora wewe mwananchi umejisajili kwa SHA. Na mimi nawauliza ndugu zangu, hii sehemu, unajua kuna watu wamezoea ukabila na chuki na ubaguzi. Ule mtu mjinga ule mwenye pepo mbaya na chafu ya ukabila na chuki na mambo ya ubaguzi. Sema namjua ule alifukuzwa bunge, ule alifukuzwa na bunge, ule mtu wa pepo ya ukabila. Sisi tunamwambia huna nafasi katika taifa letu la Kenya. Hakuna mtu uta confuse Kenya hii. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Mashindano kwa uchaguzi ambayo inakuja ni kati ya broad based na watu ya good for nothing opposition. Nyinyi mkiona wale watu wa upinzani, wale sijui wanaitwa nini, atikacheta, mtu ya bure ama namna gani, mtu ambaye kwao anaua wasichana, mtu ambaye kwao anaibia ndugu zake, anaibia mayatima na watu ambao wajane, alafu anasimama anatuongelesha. Wewe mtu unatuongelesha kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Kwenda rudisha kwanza mali ya ndugu yako, warudishie wajane na warudishie mayatima. Wewe kwanza uwaulize, uombe msamaha wale wasichana uliwaua, uende utafute familia zao kabla hujakuja kutuongelesha kama Kenya. Sijui kama tunaelewana. Huyo mtu hawezi kwenda mahali popote, hawezi kuongoza mahali popote, hawezi kuongoza kitu chochote, na hawezi kuongoza mtu yeyote. Nyinyi mnanielewa na jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na hiyo kikundi inaitwa useless opposition, sijui alternative nothing. Hawana agenda, hawana mpango, hawana maono, hawana sera, hawana mbele, hawana nyuma. Hiyo watu watashindana na broad base? Si tutawamalizia asubuhi na mapema? Ama mnasemaje watu wa Piny Owacho? Si ndio? Na wao wenyewe wamekubali, wanasema agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, agenda hawana, ati mpango yao yote ni William Ruto. Na mimi nimewaambia mimi niko tayari. Hawa jamaa mkiona ule Kajieta na ule mwingine na ule mwingine ako na kichwa kubwa, tumbo ime hata sijui nini, na ule mwingine sijui anataka kurun kiti ya women rep sijui ama ni gani. Mimi nauliza nyinyi, hawa watu ni wa kushindana na sisi hawa? Watu wa ukabila watashindana na sisi? Watu wa chuki watashindana na sisi? Wale wenye hawana sera watashindana na sisi? Watu hawana mpango watashindana na sisi? Si tutawamalizia asubuhi? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Na wako na madharau mingi sana. Ati wananiambia ati oh, William Ruto anapoteza wakati kule Nyanza, ati hakuna kura Nyanza. Mwaka huu watajua hawajui, watajua hawajui, watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana jameni. Nyanza hoye! Nyanza hoye! Nyanza hoye! Uriri hoye! Migori hoye! Nyinyi watu wa Migori ati mnasemaje?
Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Uwacho nango. Uwacho nango. Uwacho nango. Wapi watu ya tutam hapa nione watu ya tutam tutam. Aya. Mimi niko hapa na ndugu zangu, Mheshimiwa gavana wetu, Gavana Ochilo Ayacko, atusalimie.
Jouriri untie, Jouriri wil, Jouriri umor. Fwana uru mondo ane Jouriri morwako rais mar Kenya. Rais, utaniruhusu nifanye shortwave kidogo. Jouriri uwinjo ka president oluongo Rigathi ni Gachietha. Oluonge nang'o? Wach matek, oluonge nang'o? Ung'eyo ni macha lwang'ni ma kiluwo bang'e to teri ang'o? Oteri ang'o? Oteri e chieth. Oteri ang'o? Gachietha kose ok Gachietha? Huyu rais wetu en kich, en ang'o? En kich, en ang'o? Ka waluwo bang'e to oterowa e ang'o? Oterowa e ang'o? Oterowa e mo nyaka 2032. Koro adwa nyisou kama, rais mobiro ni en nyakwar Kuku Lubanga, Sinakuru madog nam. Uwinja jodalawa? Ma jadalawa sie. Ma jadalawa mang'o? Ji adi moyie ni en jadalawa? Ting'ane badi. Wan ma wantiere ka, wan nitiere ka, wan nyikwa Opiyo Pok Boni ma wuod Sinakuru ma Kuku Lubanga. Owadwa marude wadwa en Ruto ma nyakwar Odongo Podho Koma ma wuod Sinakuru ma Kuku Lubanga. Ji adi morwako Ruto? Urwake ute. An kaka Ochila tieko kama, kawuono amor machalo mana miaha. Amor machalo ang'o? Koro akwayo mine to gi chuo ma un kaa, gonyuru nungou. Gonyuru ang'o? Wadwaro ni dweche 9 ka watieko wachni, tinyuolo nyithindo, wachako ni Ruto, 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 Ruto. Rais, ile nimesema, au vijana unawaona hapa na wamama unawaona hapa, wafungue kiuno. After 9 months watazaa watoto na watapewa jina ya Ruto, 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 Ruto. Uwacho kose ok uwacho? Ae to an mara mumiya en adi? Donge umiya to watieko? Erokamano jodalawa, mad Nyasaye gwedhu.
Aya, niko na kiongozi wa chama chetu cha ODM, Mama Gladys Wanga Nyasuna, atusalimie.
Aya, Jouriri untie? Jouriri untie? Jouriri. Nyaka ne Kenya yudo uhuru ma koro higni oromo 60 gi wiye. Ere jatelo ma rais mar Kenya moselimou dalau piny owacho ka mang'eny mogik? Ere jatelo ma rais mosekelo dongruok muneno gi wang'u kaka osiptal ma piny owacho ni? Koro unu jo Uriri, ung'iso President Ruto nang'o? Ung'ise nang'o? Kaeto nitie bwana moro kacha manowacho noketo ne baba mtego kamoro amora ni baba ok nyal nyono State House. Kaeto chako muoch ni wan ok wan shareholders, ni joma shareholders ema onego oyud gimoro. Kaeto sa asaya ma rais obiro ka, ang'isu jothuru adieri man kende. Gimomiyo Gachietha nopogore gi jatelo, ok en ni jatelo notimo ne richo moro amora. Ne en ni jatelo noneno kobiro Nyanza ka, mokelo dongruok Nyanza ka, to en oneno ni Nyanza ka ok onego bed gi gimoro. Mano be ng'ama wanyalo luwo bang'e. Nitie jomoko momoro wang'gi ng'iyowa ni koro ni wan be wadhi e wach mar one term. Dang' wadhi e wachno. Ni koro wachak ikore watwe wuoche wadog e maandamano. Mano be wade wanyal. Sisi hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini? Hatuwezi kaa bila nini? Kwa hivyo tunasemaje? Ung'e maber ni ante jakom mar chama maduong' mogik South of Sahara and North of River Limpopo, chama mar OD Nuona O gi Nyasaye ogwedhu.
Haya, niko na mbunge wetu hapa Macron Mark Nyamita Ogola.
Aya. Uriri oye! Uriri oye! Aya, koro waling'ane matis. Your Excellency, Your Excellency, let me put for you in context. Maybe you do not know. Hii hospitali umetutengenezea hapa Rais, wale wagonjwa walikuwa wanatoka hapa wanaenda mpaka Migori, kuenda Migori na kurudi ni shilingi 800. Kwa kufungua hiyo hospitali, Your Excellency, hiyo shilingi 800 walikuwa wanatumia kama nauli kwenda Migori, sasa wanaweza lipia SHA miezi 2. Ber kosok ber. Tunashukuru sana the equipment ile imeingia hapa, iko equipment ile iko hapa, hata Migori yote hakuna. Yangu mimi nataka kuomba leo tuna hand over hiyo hospitali kwa watu wa county. Tafadhali msitoe equipment hapa kupeleka kwa hospitali nyingine. Si ni ukweli? Awacho kosoka wacho. Namba 2, Your Excellency, wakati ulikuja hapa ulitupromise soko hapa ya Piny Owacho. Hapa Central Kanyamkago, hii ndio divisional headquarter. Hiyo soko ilikuwa imewekwa kwa program, ukikaza wale watu kidogo watatutangazia. Soko mbili inaendelea hapa, moja iko Sibuoche, iko ingine inaendelea kule Oria. But hapa Rapogi soko hata ESP haitatosha. Ukitupatia modern market kidogo, watu ya ESP pale wataendelea kukaa vizuri. Alafu nyingine kule Uriri na nyingine kule Oyani Masai. Wakati ulikuja ile safari ya kwanza, Your Excellency, iko promise kidogo tu, lakini leo utanifinyia watu yako. Iko shilingi milioni 10 ya shule ya primary ya St. Mary's Oyola, ndio ikifika pale hao pia waendelee. Sisi yetu ni kukushukuru. Project ya Gogo ile ya bilioni 5 iko under procurement. Ile barabara ya Stella kwenda Gogo contractor amepewa, na mimi najua in a very few short time wewe utarudi hapa tuende kuifungua. Sisi hapa tunakuhakikishia kura tunakupatia wewe, unaenda uwachone rais nango, uwachone rais nango. Sasa hapa kwa kijiji Jothurwa, Jodalawa, kwanza tena ni kushukuru Your Excellency waziri huyu wako wa finance pale Othoro Hospital ametuwekea shilingi milioni 50 ya kujenga KMTC pale Othoro, na karibuni tutapeleka pale contractor. Wawacho ne rais nang'o jodala wa uwinja wadhi chung' gi Ruto. Ing'eni e gweng'wa ka nitiere wanyama mang'eny modak e kindwa, to nitie winyo moro miluongo ni oyundi. En ginyiso ni oyundi wadhi e puodho, oyundi wadhi wado, oyundi ni wadhi wado, ni oyundi ni chiemo osedonjo, ni oyundi nang'owa. Mad Nyasaye bed kodu.
Haya, niko na seneta wetu, seneta kijana Eddy Oketch.
Haya, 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 vijana here, vijana here, vijana power, vijana power. Kawacho ni yudhe yudhe, tiwacho ni chude chude. Halo, yudhe yudhe, yudhe yudhe. Bwana Rais, mimi niko wakwa gimoro achiel kende. Bwana Rais, mimi niko na ombi moja tu. Vile Nyamita amekwambia kuna hii barabara inatoka hapa hapa Rapogi ikienda hapa Piny Owacho, ikienda mpaka ifike pale Thimlich. Uliahidi kama tuko pale Piny Owacho kwamba itakuwa bitumen sana ipigwe lami. Naomba tu hiyo barabara peke yake ituconnect na watu wa Homa Bay. Asante sana.
Niko na bwana Masara, Masara 1 minute.
Haya, jouriri untie, jouriri umor. Ji adi morwako nyakwar Otuoma timane kama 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 bas. Mheshimiwa Rais, nataka niongee na hawa watu wetu jambo mtu yote hajasema. Joluowa wan gi gop Ruto. 207 ka piny ne tek, William Ruto ema nochung' gi Raila. Jomoko mawuondore ka, Kalonzo ema nodhi oketho ne Raila presidency. As a community, we pay the debt so that 2032 tukue free, tuchukue urais. Uyie mama Zudage. Ji adi mawacho ni wachulo gop Ruto, timna kama, timna kama.
Kamasara Bingeni the third.
Niko na Fatuma Full Network Women Rep wetu wa hapa Migori.
Erokamano Jouriri. Rais yangu ni kidogo tu. Vile Mheshimiwa Nyamita ameongea juu ya Gogo. Wakati Gogo inakuwa expanded na kuomba wale watapewa kazi wa kwanza wakuwe vijana wa Uriri. Wach lo ma Nyatike, lo ma Nyatike en lop jo Nyatike, ok bi kawe gi jooko. Mtukufu Rais, ni mambo ya land ya Nyatike inaleta hii mambo, lakini land yetu tutaichunga.
Niko na ndugu yangu mbunge wa Suna East na pia kiongozi wetu kule bunge anaitwa Junet Mohamed.
Aya, aya, aya. Uriri oye! Uriri oye! Mheshimiwa Rais, kwa kweli dunia inabadilika. Vile Mama Gladys Wanga amesema, hakuna rais amefika hapa Piny Owacho mara mbili other than William Samoei. Tumekuwa na marais wengi sana. Mumeona wakifika hapa? Mumeona wakifika hapa? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kusema hivi. Jana niliona runinga, niliona yule mtu ya mtego, yule mwizi wa ya mayatima, yule ambaye anafunga suruali kwa kifua kwa sababu tumbo imefura, yule ambaye anaua wasichana, anasema ya kwamba kura ya hapa Nyanza hawezi kufanya mtu akuwe rais hapa Kenya. Hiyo mnasemaje? Shetani, shetani atakuja kujua 2027 ya kwamba kura ya Wajaluo na kura ya Nyanza itafanya mtu apate rais kwa asubuhi na mapema, si namna hiyo? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, jana nimesikia yule Orengo akisema ya kwamba ati kwa nini wewe unatembea kila pahali. Sasa nikisema haya, Mheshimiwa Rais, nimesikia yule jamaa Orengo akisema ya kwamba ati kwa nini unatembea kila pahali. Kibaki alikuwa anakaa kwa ofisi anafanya kazi. Kibaki alikaa kwa ofisi 2003 mpaka 2007, hakukutana na wananchi, hakueleza hawa kazi gani anafanya. Ilibidi apoteze uchaguzi 2007, ilimbidi aibe hiyo uchaguzi na watu wakakufa hapa Kenya. Hatuwezi kubali rais mpaka atembee, aone vile wananchi wanaishi, aone vile maendeleo inafanyika, aone Wakenya wanaishi namna gani. Kama unataka kuwa rais bubu kama Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa anakunywa ile vitu zake huko kwa State House, sisi hatuwezi kuchagua rais kama hiyo. Na ukikuwa na tabia kama hiyo hatutakufuata. Mheshimiwa Rais, wewe tembea, mtu asikutishe. Sisi kama ODM tumeamua kukaa kwa broad base na tuhakikisha ya kwamba serikali ya 2027 itakuwa broad base. Asanteni sana.
Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Walter, alafu bado karibu hapo, karibia karibia.
Jouriri untie. Erokamano. Mheshimiwa Rais, asante sana. Nataka kukushukuru kwa kuleta usawa kwa ugavi wa miradi za maendeleo. Nataka kushukuru Mheshimiwa Rais, kule kwetu Awendo ulituanzia Livestock Training Institute. Mheshimiwa Rais, nataka kusema leo Waziri Mbadi alishaweka pesa, ujenzi unaendelea na hivi karibuni tutakualika ukuje tuicommission, wanafunzi waingie. Mheshimiwa Rais, katika Awendo huko kwetu kuna affordable housing projects mbili za zaidi ya shilingi bilioni 2 tayari zinaendelea, tunakushukuru. Barabara yetu ya Kanyawanga Rapogi pia imeanza, contractor anakuja kuanza in the next few months. Asante sana Mheshimiwa Rais, juzi nilikuomba ukumbuke wafanyikazi wa Sony wale waliachishwa kazi na hawakupewa pesa, na uliniahidi ya kwamba chini ya wiki 3 watapata pesa yao. Asante Mheshimiwa Rais, karibu. Wangapi wanasema Mheshimiwa Rais two terms? Two terms kwa Ruto. Asante sana.
Niko na ndugu yetu Mheshimiwa Obado.
Basi, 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 basi. Wananchi oye! Wananchi untie. Okay, Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuja yako hapa siku hii ya leo. Mimi niko na furaha tele kwa sababu Mheshimiwa Rais, kazi yako inaonekana. Na katika jimbo hili wimbo ni moja tu, Hawa wote wanaimba tu tutam, tutam. Si ni namna hiyo wananchi? Kwa hivyo sisi tuko na candidate ya kutosha, hatuna uoga yoyote. Ikifika 2027 asubuhi na mapema, sisi tuko tutam. So karibu tena. I think what you have done is excellent. Within the shortest time, wewe umekuja hapa mara kadhaa, hapa Migori County umekuja mara mingi. Your predecessor in 10 years time, yeye aligusa hapa tu mara moja. So keep on coming, we are with you, you are our brother, na hatuna wasiwasi. Your programs are excellent. Ukiangalia maneno ya kilimo, wananchi wenzangu, njaa tumepiga teke, si namna hiyo? Mbolea iko ya kutosha, Your Excellency, and that is a basic need, tumbo kwanza. So when you are addressing what is going into our tummies, tuko na furaha. Alafu nyingine ni hii maneno ya afya. So I want to congratulate you and urge you to keep on doing the good work. Asanteni sana wananchi.
Niko na John Mbadi, waziri wetu wa pesa kwa area.
Haya, haya, Uriri oye! Uriri oye! Mheshimiwa Rais, funga masikio, usisikie hao watu wanasema ati watu wa Nyanza wana kura. Sisi tuko na kura na tutakupea kura. Tuko na kura hata zaidi ya wale wanajigamba, na hata tukipatia hao watu kura, na tutafanya hivyo, tutawapatia ID na kura next year, tutapigia Ruto 100 kwa 100, si ndio? Hatuna wakati na watu wa kuchocheza siasa ya Kenya hii. Hatutaki watu wa ukabila, hatutaki watu wakiamuka asubuhi ni mlima, saa 7 mlima, usiku mlima, na mwingine anatembea anazunguka tu village yake. Hata wakati alikuwa vice president ni village yake. Hatuna wakati na watu kama hawa. Ya mwisho, apenju jothurwa, kitemo nyako ineno ka nyako ber, iteme ikone ni nyako yie aseri ibed chiega, otamore. Nyoro ikwaye otamore, kawuono ikwaye, juma manyien ikwaye, to dwe manyien ikwaye, higa manyien ikwaye. Ok iweye mondo imany mari marachno, iwir mo, iluoki sabun obed maber. Ka koro ne wasetemo jogi 1963 otamore, 1992 otamore, 2002 Raila owacho Kibaki tosha otamore, 2013 otamore, 2017 otamore, 2022 waweyo koso ok wawe? To kwaweyo dong wamanyo osiep machielo. Uwacho ne President Ruto nang'o? Uwacho ne nang'o? Asante sana Mheshimiwa Rais.
Niko na kijana Raymond Omolo ambaye yeye ni PS wangu wa mambo ya internal security.
Jouriri untie, Jouriri umor, umor gi ng'a? Ting'na uru badu kumor gi President Ruto. Mheshimiwa Rais, kwa hii msafara wako wa Nyanza ya kukagua miradi ya maendeleo, tunataka kushukuru sana kwa sababu kwa mara ya kwanza unasawazisha hii nchi, na watu wa Uriri na watu wa Migori wamefurahia hiyo mpango yako, na hawa viongozi wote wamekubaliana kwa kauli moja that tukifika mwaka ujao tutakupatia kura ili uendelee kusawazisha nchi na kutuletea maendeleo. Jouriri uyie gi mano? Uwacho ne President Ruto nang'o? Uwacho ne nang'o? Ero uru kamano.
Ndugu zangu watu wa Piny Owacho, nirudi tena? Mnasema nirudi tena? Mimi nimesema sasa tutawawekea fence, tutawawekea ile wall hapa kuzuia hiyo hospitali yenu, na tutawaongezea pesa kidogo, ndio hii mahali yote itengenezwe vizuri, na hii barabara yenu pia tuongeze ikuwe la lami, tuunganishe na sehemu ile ingine. Kwa hivyo watu wa Piny Owacho, mimi nasema asante sana. Nyasaye okwedhu, Mungu awabariki na nawapenda sana. Thank you very much and God bless you.